Mimi sitaki mtu acheze na biashara yangu. Siku hizi vitu zimepanda. Ukiona kama hii mboga nimeuziwa 20 bob, mimi sijui nitauza pesa ngapi. Ni leo nimeleta mboga ya 460, 460. Mbosho nimepika za 500, nikapika mbosho ilikuwa ya 500, nikapika githeri. I hope itatoa pesa. Madeni zangu ziko nje sana. Kwanza ule mama anatokanga pale, ule mama anatembeanga na miguu zote za left, ni kama anaenda ni kama anarudi. Ako na deni yangu kubwa sana. Hata ananga adabu kwa biashara yangu, lakini ni kumuelewa tu, hali ni mbaya kwa sababu ako na watoto wengi. Na Nesi pia ako na deni yangu ya 400. Nesi ako na deni yangu ya 400. Nesi hata hana watoto, na kwa nini anakopa deni na hana majukumu mingi kama ule mama mwenye anazaanga asubuhi na jioni? Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Wanaokudharau siku moja watakusa. Ule mama amesema nimkatie mboga ya pesa ngapi? Alikuwa amesema ya 30 na nimwekee kunde mbili.
Anyango Lupanga.
Ah, mambo Nesi.
Ah, poa sana.
Habari ya siku mingi.
Nzuri.
Niko busy hapa, nimepata mteja ameniambia nimkatie mboga na mkatia haraka haraka.
Eh,
Habari ya kunitembelea.
mimi nimesema nikutembelee leo. Nataka boga.
Mboga pesa ngapi? Mboga iko ndo, mboga imepanda kwa soko.
Nataka boga ya dhati na uko na mandizi, naona uko na mandizi.
Ndizi iko, karoti ziko, kila kitu iko. Mimi hii stall yangu inakuanga kama chakula ya Wakikuyu, inaitwanga mashakura.
Eh,
Wanachanganya hata nyama, wanaweka mbosho ndani, wanaweka kila kitu. Stall yangu iko full.
iko full.
Ah, saa hizi sumbuki, lakini ni vile madeni iko nje mingi. Hata wewe uko na deni yangu. Kwanza uko na deni yangu ya pesa ngapi?
Anyango Lupanga, si niko na deni yako ya 200.
Kwa hivyo ikifika kwa deni unajifanya umesahau.
200.
200 gani?
Ah, sijasahau.
Unakumbuka venye ulituma mtoto akuje nimchongee ndizi, nimwekee waru, alafu nimwekee ndengu za Western. Ikakuja 400. Mimi nakujua na kudai 400. Hii mambo ya 200, unajua mnanifanyanga kama mtu mwenye akili yangu ilimwagika, nilibakisha tu kidogo ya kuvuka barabara gari isinigonge.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Mimi najua niko na deni yako na nitakulipa.
Wewe unanionanga kama mtu mwenye sikuenda kwa shule nikaimba aba kudu ifaga. Unajua unacheza na biashara yangu. Wewe ushaifanya biashara ukajua uchungu wa biashara wewe mama.
Hapana, sichezi na biashara yako. Kwanza naheshimu hiyo biashara yako vizuri.
Haya sawa. Ulikuwa unataka pesa ya
Sasa mimi nataka uni mboga ya 50, karoti ya mbao, kitunguu ya mbao na mandizi ya 40.
Sasa acha nikwambie. Wewe unajua unanipikianga tu kwa sufuria ya githeri, hujanipikia kwa sufuria ya uji. Hii pesa najilipa kwa ile 400 yangu na kudai mia ngapi? Na kudai mia ngapi? 300.
Aki, Anyango, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo.
Na kudai 300 kwa sababu hata imekukopa unatembezanga miguu inakuwa shapu kama msumeno ukikuja kukopa kwa Anyango.
Hapana, usinifanyie hivyo.
Lakini ile siku uko na pesa unataka kununua huko kwa Mama Ima.
Aki,
Sasa enda huko kwa Mama Ima kukopesha.
niko na wageni kwa nyumba, wamenigoja, wako na watoto.
Sitakuja huko. Wageni ndio ninaenda waambia wageni wakule kwangu nimepika githeri.
Aki, usikuwe hivyo, kuwa na huruma.
Kuna kitu ya huruma.
Nitakulipa, nitakulipa deni yako,
Ah, hebu nitolee kisirani kwa kibanda yangu wewe. Ni nini nakusumbua? Eh? Wewe ushaifanya biashara, unajua venye biashara ni ngumu. Acha kwanza pesa mingi wewe ndio umeweka. Ningekuwa sasa hivi nimeleta hapa stock kama ya kujenga gorofa. Lakini stock yangu imepunguka kwa sababu wewe unakopa na ulipi. Unaonanga kama toka kwa kibanda yangu, toka.
lakini nitakulipa, nitakulipa, nitakulipa.
Naweza kukumwagia maji, toka.